Mshikaji wa aina gani ambaye kwa sasa unamhitaji na unaweza kudate naye, awe na vigezo gani pia kwa manzi ya chuga kama wewe?
Awe tu na hayo maupendo wa kweli, alafu yenyewe asiwe na mbambamba, asiwe na mambo mengi. Yenyewe kama una demu, yaani tupo wote afu tena una demu, ni kitu cha kuniambia Esela mama, kuna raia wetu mwingine. Kwa hiyo yule demu anakuwa ni demu wetu, usiogope kunichana, umeona? Sasa wewe yani unakuja kwangu, kumbe tena bado una maelekezo mengine. Kwa hiyo unakuwa be free, usiogope kijana. Mimi na maelekezo yangu tunakuwa watatu, hakuna shida. Yule demu ni demu wetu. Kwa hiyo unapokuja uwe na maupendo ya kweli, hata kama una raia wako tutaishi na maisha yataenda tu namna hiyo.
Msela wa aina gani ambaye huwezi kudate naye?
Baba. Yaani mlamba lips. Umeona? Mvaa Y3. Umeona? Mvaa sijui vile vitambaa vya kufunga hapa kichwani hapa mbele. Baba.
Inaitwa dialect.
Sijui ndo ile ambayo inaning'inia hivi, yani imeshuka chini, yani haeleweki. Alafu mara aje, mimi sitaki kabisa kusikia watu ambao mara wamejibana bana, mara sijui unajua ile toka toka toka. Sitaki hayo mambo mimi, sitaki hao watu wa namna hiyo kwa kweli. Nikiwaona nafsi inauma, inasonona kwa kweli. Yaani mwanaume, yaani mimi ndo nimekaza kuliko, sitaki kwa kweli, sitaki. Hapana. Mimi siwezi date mwanaume wa namna hiyo.
Ni mkoa gani kwa hapa Tanzania huwezi ukadate na mwanaume ambaye anatokea au anaishi ule mkoa?
Ase mkoa Dar es Salaam ase hapana. Siwezi. Sio kwa ubaya ila kwa kweli siwezi, mtanisamehe, siwezi. Hivyo tu.
Ni kitu gani kinakufanya useme kuwa mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye anatokea Dar es Salaam au anaishi Dar es Salaam?
Mimi kiukweli, mimi mwenyewe nimekaza. Afu nije nikutane na raia kweli yenyewe. Ananiambia Eliza. Yaani mimi tukisimama mimi ndo nimekaza. Hiyo mambo yenyewe mimi siwezi. Yaani lazima uwe na koromeo zaidi yangu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi siwezi kwa kweli, nisiwe mwongo. Afu sio kwa ubaya. Yaani kwamba siwezi kaa nikadate na mwanaume wa Dar es Salaam. Hivyo tu yani.